Msanii wa Injili Joel Lwaga ameweka hapa statement ama taarifa rasmi kwa nini ya kufanya show ambayo ilifanyika huko nchini Kenya siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2024. Kuna show ambayo iliandaliwa huko. Sasa hakuperform japokuwa alifanya kila kitu, alikwenda, alisafiri mpaka nchini Kenya, lakini pia akafanya press conference akiwa na kina Israel Mbonyi, akiwa na Christina Shusho, lakini at the end of the day hakuperform kwenye hiyo hapo event. Sasa ameweka hii hapa official statement kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika: "Official statement from Joel Lwaga Management, 2nd January 2025, to all our beloved fans and supporters." Taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wa Joel Lwaga imetolewa tarehe 2 Januari 2025 kwa mashabiki na wapenzi wetu wote. We deeply regret to announce that Joel Lwaga and his team were unable to perform at the Churchill crossover event, which was scheduled to take place on 31st December 2024 at the KICC grounds in Nairobi, Kenya. Tunasikitika sana kutangaza kwamba Joel Lwaga na timu yake hawakuweza kutumbuiza katika tukio la Churchill Crossover ambalo lilitarajiwa ameni liliratibiwa kufanyika tarehe 31 Disemba 2024 katika uwanja wa KICC jijini Nairobi, Kenya. Despite our team arriving at the event as planned, we encountered a significant challenge in the arrangement and the organization of the event, which did not meet the agreed upon standard and contractual obligation. Maisha licha ya timu yetu kufika kwenye tamasha hilo kama ilivyopangwa, tulikumbana na changamoto katika mipangilio wa tamasha hilo ambayo waandaaji labda hawakufikia viwango vilivyokubaliwa, yale makubaliano ambayo yalikuwa kwenye mkataba ama vile vigezo ambavyo viliwekwa kwenye mkataba. Sasa inaonekana organizer labda hawakufikia hivyo viwango. As ministers of the gospel and the professional, we worked tireless and engaged in discussion with the event organizer in an attempt to resolve this issue and proceed with the performance. Kama wahudumu wa kazi ya Injili wenye utaalamu kwenye kazi hizi, tulifanya mazungumzo bila kuchoka katika kujadili na waandaaji wa tukio hilo ili kujaribu kuweka sawa mipango ambayo iliwekwa na ili kazi iendelee ama performance ifanyike. Unfortunately, we were unable to reach an agreement as the conditions were not conducive for Joel Lwaga to take the stage. Sema kwa bahati mbaya hatukuweza kufikia mwafaka kwani masharti ama mazingira hayakuwa mazuri kwa Joel Lwaga kupanda jukwani. We sincerely apologize to all the fans who came with high expectation to experience Joel's ministry in music. Your support means the world to us, and it pains us deeply that circumstances beyond our control led to this outcome. Tunaomba radhi kwa mashabiki wote waliokuja kwa ajili amini wakitarajia makubwa kupata upako ama huduma ya muziki kutoka kwa Joel Lwaga, lakini pia sapoti ambayo mmekuwa nayo imekuwa ikileta heshima kubwa kwa Joel, inamuhimiza sana kufanya kazi, si ndio bwana? Lakini kutokana na kitu ambacho kimefanyika kimemuumiza sana Joel, ambacho kimeleta matokeo haya ya kutokupanda kwenye jukwaa. As Gospel Music Group, we are committed to uphold the value and the professionalism that our artists represent. We believe in providing a safe and honorable environment for performance, and we will continue to advocate for such standard moving forward. So hii management inaitwa, wanasema kama Gospel Music Group, tutahakikisha tunaendelea kudumisha utaratibu wetu ambapo msanii wetu anatuwakilisha. Tunajitahidi kupata mazingira salama na matamasha ambayo yana heshima, si ndio? Na tutaendelea kutetea viwango hivyo kadri tunavyozidi kusonga mbele. Kwa hiyo hapa inaonekana ili tamasha alikumeet standard za Joel Lwaga.
na ndio maana hakuperform au vipi? So management hapa inazungumza kwamba kutokana na professionalism yetu, si ndio, na msanii wetu jinsi anavyo present. Kwa hiyo tutahakikisha tunaweka mazingira salama kwa msanii, lakini pia yenye standard pia kadri tunavyozidi kwenda mbele. Na akamaliza kwa kusema thank you for your understanding and continued support. We look forward to creating more opportunities to connect with you in the future under better circumstances. With gratitude and a blessing, Joel Lwaga Management. So hapa na washukuru mashabiki, asante kwa kuwa na uelewa na kuendelea kutuunga mkono. Tunatazamia kutengeneza fursa zaidi ya kuwafikia nyie mashabiki wetu katika siku zijazo, lakini pia katika hali iliyo bora. Na wakashukuru hapa Joel Lwaga Management, nashukuru hapa, si ndio? Anasema asanteni kwa baraka zenu, si ndio? Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao Joel Lwaga, si ndio bwana, na timu yake imeuandika kuhusiana na hilo tamasha la Churchill ambalo lilifanyika au vipi bwana, Disemba 31 pale amini Nairobi, Kenya. Kwa hiyo wamezungumza hivyo management na kutoa huo mtazamo wao. Huyu anasema da, huyu anasema maandamano yamewafanya addicted na fujo sasa. Huyu anasema pole mkuu, ila ungeandika kwa Kiswahili, kuna Wakenya wajui English kabisa. Okay, sawa. Huyu anasema amesema nini msaada wewe? Huyu anasema ulitaka pesa ngapi? Huyu anasema ambao hatujaelewa tugonge like hapa. Huyu anasema ulivyokubali maarifa ya Diamond kubadilisha sound pia tu yeye hakupanda stejini. Huyu anasema Kenya jamani. Huyu anasema alright. Huyu anasema do pole emoji. Okay, huyu anasema trust is hata hiyo performance ya Israel haikuwa na energy. Sound was poor. He hasn't even talked about it. Maybe he will. But anyway, wacha nishughulike na ya kwangu. Kenya iko shida bana. Sasa kuna huyu hapa shabiki anasema kwamba sound haikumeet zile standard. Hata wakati Israel Mbonyi na perform, the sound was not good. The sound was poor. So anazungumza huyu shabiki, umeelewa vizuri. Kwa hiyo haikuwa tamasha ambalo limemeet zile standard za wasanii hao. Inaweza kuwa ndo kitu ambacho kilimfanya Joel Lwaga perform. I don't know, kwa sababu hajaweka sababu, lakini anasema tu sababu ni kwamba tulikutana na changamoto ambazo tulijaribu kuzisolve lakini hatukufanikiwa kuzisolve. Huyo anasema Second Timothy verse 4 line 2, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Au vipi bwana? Ndio hivyo. So kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake. Huyo anasema yani Joel Lwaga ulivyofika tu airport walikuwa wanauliza kwani huyu naye ni nani? Azifa wamjui. Maana jitu naye alienda amevaa kama Khaligraph Jones. Sasa wamama wa kanisa wakashindwa huyu ni Myahudi wa wapi? Okay, wanasema ulitaka kuperform wa mwisho. Huyu anasema Kiingereza cha nini sasa? Okay, wanasema my brother and man of God Joel, binafsi Mungu amekutia sana kupitia nyimbo zako kunivusha, na kwa sababu moyo wangu unakupenda kwa hili hauko sahihi, umekosea. Kama hawakukataza kuhudumu, hakuna sababu ingeweza kujustify wewe kuto wahudumia watu wa Mungu. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema Churchill ni kama hakufika bei. Huyu anasema oh, very sorry. Anasema sijaelewa, nimeamua nije ku comment. Anasema sasa hapa nikupe pole au hongera? Okay, wanasema ungeenda tu utalipwa mbinguni. Wanasema Wakenya wanafanya hayo mambo kwa makusudi. Wanasema Kenya kuna kitu hakipo sawa kwenye music industry, maana Joel sio wa kwanza kwenye hili. Okay, wanasema RFA kamtagi man FA hapa, make it a habit to work international matters as part of your affairs to intervene. Kuna mahala kuna jambo la kimkakati linafanywa na organizers wa Kenya, na mtego ukiutegua anguko la wasanii wetu Na mtego ukiteguka, anguko la wasanii wetu litakuwa kubwa, hata serikali mtashindwa cha kufanya. Samia Suluhu Hassan akamtagi hapo, tafadhali agiza mawaziri wako watatue changamoto hizi kwa wivu mkubwa. Msisahau KQ walivyofutiwa safari za ndege wakajirudi. Huyu amemtagi Mwana FA hapa na kusema kuna kitu ambacho kinafanyika nchini Kenya ambacho kiko sawa. Umeelewa vizuri. Sasa yeye kama naibu waziri katika wizara hiyo amemwambia ajaribu kufanya mazungumzo na organizers wa kule ili kuweka mambo sawa. Huyu anasema we wish you well. I'm glad you did not allow them to take advantage of you. Kenya event organizer are cunning, you have worked hard, let them fulfill their contract obligation. Umeelewa? So huyu anasema nafurahi kwa sababu ukuacha wakuchukulie poa, kwa sababu hao waandaaji wa Kenya wanadharau watu hasa kwenye issue za mikataba. Watu wamefanya kazi muda mrefu kutengeneza hizo brandi zao, ila kuna vigezo vya kimkataba wao wanashindwa kuvizingatia. Okay, so comment ni nyingi kweli kweli, na kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake kuhusiana na Joel Lwaga kuto perform pale nchini Kenya kwenye tamasha la Churchill au vipi bwana, ambalo ili tamasha bwana ilitarajiwa kufanyika, amini lilifanyika, lakini Joel akaperform. Tuliwaona tu akina Israel Mbonyi, tuliwaona akina Christina Shusho. So yeye anasema kwa mujibu wa standards zake, so lile tamasha alikumiti hizo standards, kwa hivyo akashindwa kuperform kwenye tamasha hilo la Churchill Crossover Event tarehe 31 Disemba 2024. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Joel Lwaga amekizungumza? Tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.